Niko tayari kuhakikisha miradi ya kuwafaidi wakazi wa Burat eneo kwenye mipangilio ya bajeti mwaka wa kifedha 2025/2026. Takisho bado amelitoa MCA wa Burat Nicholas Lorot.
Kwangu Burat, shida la kwanza kabisa namba moja ni mambo ya barabara. Kuna shida za barabara ambayo hasa ukiangalia sehemu yangu ni sehemu ambayo inaleta revenue katika county. Ward yangu ndio ile inaingiza revenue sana nyingi kupitia mambo ya sand harvest. No, so ile magari zinatumia sana hiyo barabara. Hivi sasa wakati mvua inanyesha hizo barabara zinachimbika sana, hizo gari zinashindwa kuingia, na zinaposhindwa kuingia pale kunakuwa na hali watu wangu wengi wanategemea, vijana wengi wanategemea kwa harvest hiyo nini, kupokea hiyo mchanga ndio at least angalau waweze kupata kitu kiasi. So barabara zinapoharibika ile watu wanakuwa na kilio, mimi napata kilio nyingi. So nafasi ya kwanza mimi ningeomba katika hii bajeti, sababu hata sasa kulikuwa na mambo ya ward fund, ni mambo ya barabara, tumeangazia mambo ya barabara. Ya pili tulikuwa tunaangazia kuna dispensary zingine zetu tungependa ziwekwe zahanati, ziwekwe dawa, na nyingine ni mambo ya maji. Maji, kuna sehemu zangu ambazo watu bado wako na mashida ya maji. Hizo ndio vitu ambavyo tunaangazia kuangalia tungeangazia katika hii bajeti ambayo inakuja.
Lorot aidha anasema tayari amerudi bungeni. Hii ni baada ya muda aliyokuwa amebanwa kuingia bungeni kukamilika na yuko tayari kuendeleza majukumu yake.
Na ile kitu inaweza maliza speculation ni yule mtu akishapatikana tamaliza speculation. Kweli mimi hapo awali nimekuwa na shida na governor, na mulisikia vile mimi nilikuwa nimegongana na governor kwa ile msimamo wangu kuhusu mambo ya payroll, kwa ile msimamo wangu kuhusu mambo ya bursary ile nilikuwa nimeongea na mambo ya pending bills. So ilifanya mimi nikagongana na governor na mimi nikaweza kuwa suspended katika assembly, nikapigwa suspension ya 6 months na pia nikatolewa from the whole committee, na tulikuja tukamaliza haya maneno na governor. Ile suluhu mimi nikarudi assembly, nikarudisha committee zangu. Nilirudi mwezi wa February katikati. So haya maneno tulimaliza. Lakini sasa haya maneno ambayo yametukia hatuwezi kuyajua. The only thing ambayo nasema na nimesema pale inaweza maliza speculations ni mtu akishikwa.
Na kuhusiana na usalama jimboni ametoa pendekezo hili.
Mtu anapokaa mahali moja, akistation mahali moja kwa muda, kuna ile fanya kazi mpaka anazoea hali ama anakuwa na urafiki nyingi, so yule mtu anashindwa kufanya kazi. Kwa hivyo tungeomba watu wapya wale wanaweza kuja saidia haraka kuweza kuipeleka maneno. Kuna ile kuzoeana ile watu wanapokaa mahali moja anazoea, so anaona kila kitu ni sawa. So hata hiyo hali inachangia kwa mambo ya security. Kwa hivyo sisi tungeomba kuwe na ile mabadiliko.
Nikiripotia Kamachu TV, niite ripota 001 Wajumbe Kamachu.